Napenda kuwasalimu watu wote mlioko mabara mbalimbali duniani kote. Mimi kwa jina naitwa Pastor Vincent Raphael. Mavazi ya kishetani yamekuwa ni tatizo kubwa sana hapa duniani. Watu wamekuwa wakitaabika, watu wakihangaika juu ya mavazi ya kishetani. Naweza kusema kwamba mavazi ya kishetani ni mavazi ya kiroho yasiyoonekana kwa macho ya nyama, ambayo mtu huvalishwa na shetani au mawakala wake. Lakini pia ni mavazi ya kiroho yanayoonekana kwa macho, yani mavazi ya kawaida, ila yamenuiziwa au kusemewa maneno maovu juu ya mtu ili akiyavaa apate matatizo. Mavazi haya ya kishetani, ingawa ni mavazi ya kiroho, yawe yanaonekana au hayaonekani, yakivaliwa husababisha madhara makubwa kwenye maisha ya mtu. Mavazi ya kishetani husababisha lile kusudi kuu la shetani la kuiba, kuchinja na kuharibu kutimia. Kwa hiyo uharibifu humpata kila anayeyavaa. Naweza nikatolea mfano. Kwa mfano, umeanika nguo, umejisahau, ukakuta mtu mbaya akaichukua na kuipeleka kwa mganga kienyeji, akaenda akanuizia kwamba huyu mtu atakapovaa tu maisha yake haribikiwe, kama labda alikuwa ana mchumba, mchumba amwache au aachike, amoiza anapovaa hilo vazi, yani ndoa iharibikiwe, aidha aume magonjwa mbalimbali, labda afe kabla wakati. Tangia siku ile ulipovaa yale mavazi ambayo amenuiziwa na mchawi, yani maisha yako yameharibika kabisa. Yamkini mengine unaweza kuwa umepewa zawadi katika kwenye harusi, ulikuwa labda umefunga ndoa ukaletewa zawadi nyingi, sherehe, lakini kama yale mavazi ulioletewa, labda kwamba umeletewa gauni au umeletewa viatu au kitu chochote kile, hujakiombea. Sasa yale mavazi yanageuka kuwa vifungo mbele yako. Unaweza siku ile ulipovaa hilo vazi, yani tayari ndoa yako imeharibika, mume wako hamuelewani naye, mnagombana, kumbe ni kwa sababu ile vazi uliovaa. Mavazi ni hatari sana usipoangalia kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza kuvalishwa vazi la kichawi pasipo yeye kujua. No. Unaona? Sasa vazi ulilovaa siku ile ya harusi tu uliopewa zawadi, tayari mambo yameharibika kabisa. Yaani vazi linaweza ikanuizwa maneno ya kichawi, wewe hujui kwamba anapoivaa tu vazi hili, yani kazi ya haribu kazi, afukuzwe kazi, yani ofisini afukuzwe, asielewane na watu wote pale. Unapoenda ofisini watu hawakuelewi, kila unaposema watu wanakudharau tu, unavalishwa vazi la kudharauliwa. Kila unapoenda labda kwenye vikao, yani watu hawakuheshimu na kuzomea, kumbe umevalishwa vazi la aibu, vazi la uovu, vazi la mauti, vazi la kifo. Unaweza kuvalishwa hata vazi la ajali, kila unapopita yani unashangaa tu unakosa kosa na ajali barabarani, kumbe umevalishwa vazi. Utasoma katika maandiko ya Yohana 10:10 ambayo anasema kwamba mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe na hoteli. Vazi la kishetani linaweza kutengenezwa kiroho na mtu akavalishwa kiroho na likamletea madhara makubwa. Pia vazi la kishetani linaweza likawa ni vazi la kawaida, lakini limenuiziwa maneno ya kichawi na kutiwa alama na madawa ya kichawi, hivyo mtu akilivaa linamletea madhara makubwa. Shetani na wachawi wanaweza kuunda mavazi ya namna mbalimbali, mavazi ya dhiki, ya kuonewa, ya tabu, ya kukataliwa, kuaibika, udhaifu kama vile magonjwa, umaskini na kadhalika. Ukionekana tu wanasema kazi hakuna, ukionekana tu wanasema huyu hakuna kuolewa, huyu hakuna afilisike, naona unakataliwa. Naona kumbe kuna ulimwengu wa roho kuna mavazi uliovalishwa kabisa, yani unaweza ukaziona kwamba wewe uko salama, kumbe hauko salama. Kumbe kuna mavazi umevalishwa katika ulimwengu wa roho. Mavazi ya kishetani hutambulika mtu kwa namna ya kiroho na madhara yake yanatokea kwa sababu ya nguvu za mashetani na uchawi. Mfano mzuri, unasoma, umemaliza chuo, unaenda kuomba kazi, umenyoa vizuri, tena umevaa vizuri na faili lako la vyeti vyako viko sawa, lakini wanaweka faili lako pembeni, wanasema hakuna kazi. Yamkini kwa mwajiri wasaidizi wake umeonekana kama mwizi, unaona, unaonekana kama mwizi au jambazi au mtu asiye mwaminifu au mtu asiyefaa na kadhalika. Hii ni kwa sababu mavazi uliovalishwa kichawi kwenye ulimwengu wa roho. Unaona? Tuangalie nguvu katika mavazi ya kishetani. Mashetani viumbe wa kiroho na wanao nguvu za kiroho kama tulivyokwisha kujifunza kwenye somo langu, tunavyoendelea kujifunza kwenye somo langu, shetani yani hujigeuza kwa malaika nuru, anaweza akageuza kwa kitu chochote. Kwa hiyo hakuna jambo lolote ambalo linaanza katika mwili pasipokuwa na asili ya kiroho, na shetani anajua kanuni hii. Hivyo kwa kutumia kanuni hii Anatengeneza mavazi ya kiroho ya kishetani ambayo huwavalisha watu na watu hupata madhara mwilini kabisa na kupelekea kupoteza kazi kwa kuwa maskini, magonjwa sio kuisha, laana, mambo mengine mengi. Tabia mojawapo ya shetani kufunika. Yeye anaitwa kerubi afunikaye. Hivyo yeye shetani anaweza akafunika watu kwa namna mbalimbali anayotaka kwa makusudi yake mwenyewe. Yeye alitiwa mafuta kwa ajili ya kazi hiyo ya kufunika. Tunaweza kusoma katika kitabu cha Ezekiel 28 na mstari wa 14. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Shetani akiingia kwenye maisha ya mtu hugeuka kuwa vazi la kiroho na kuwafunika watu atakavyo. Anaweza kumfunika mtu kwa vazi la ugonjwa na madhara ya mavazi hilo mtu wa kweli. Pia anaweza kumfunika mtu kwa vazi la umaskini na madhara ya mavazi hilo yakamfanya kukosa fedha na kuishi maisha ya kimaskini kabisa. Wachawi na waganga nao wanaijua kanuni hii. Kwa kutumia uchawi hutumia mapepo au mashetani kuwafunika watu. Pepo anatumwa kwa mtu, anamwingia na kumfunika kama vazi fulani. Anaweza akamfunika kwa vazi la harufu mbaya, hofu, kukosa kibali, uchafu. Pepo anaweza kugeuka kwa harufu kupitia vazi alilovalishwa. Pepo anaweza akatumwa akamvaa mtu kama vazi la ukahaba katika hali ya kiroho, na mwishowe anakuwa kahaba kweli kweli. Lakini imeanzia kwenye ulimwengu wa roho. Inaweza akatuma pepo ukavalishwa vazi la uzinzi, unaona, ukawa jitambue ni mtu ambaye yani unafanya matendo yasiyofaa, unatamani tu kuzini wanaume wanakufuatilia, unasema hivi, kwa nini mimi ni mzuri au vipi? Bwana hata wazee wananifuatilia mimi. Kumbe umevalishwa vazi la uzinzi katika ulimwengu wa roho. Kila unakotembea wanatamani watu wazini na wewe tu. Unavalishwa vazi la uongo, vazi la masengenyo, unavalishwa vazi la kutokupendwa, yani kila mmoja anakuchukia tu. Kumbe umevalishwa vazi la kutokupendwa. Unaweza ukavalishwa hata vazi la mauti kabisa. Kuna mavazi ya mauti unavalishwa yamenenewa mabaya, kila unatembea unakosa na ajali, yaani wewe ni mtu wa kuhangaika tu siku zako zote. Unaona Kuna mavazi mengi ya kiroho ya wachawi wanaotumia kuwavalisha watu kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza ukavalishwa vazi la maskini, yani hamna kufanikiwa kwenye maisha yako yote. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukawa umeletewa vazi na rafiki yako au mpendwa au mtu yoyote wa karibu, bwana amekuleta vazi kama zawadi, au siku ya nani ya happy birthday umeletewa zawadi. Siku ulipovaa siku hiyo ukaharibikiwa kabisa, akili ikakosekana, ukawa unaota ndoto za ajabu ajabu, hueleweki yani. Kumbe kuna mavazi ya uovu ambaye umevalishwa kwenye ulimwengu wa roho ambayo analeta tabu na shida katika maisha yako. Tuangalie mavazi ya kishetani na utambulisho. Mavazi ya kishetani humtambulisha mtu kadri ya ile alivyovalishwa katika ulimwengu wa roho, au sawasawa na manuizo ndani ya vazi la kawaida alilolivaa. Kwa mfano, kama mtu amevalishwa vazi la kutapeliwa kwa namna ya kichawi, basi maisha yake yote atakuwa anatapeliwa tu. Shetani hana jema hata moja. Biblia inamwita mwivi, na huyu mwivi anapokuja katika maisha ya mtu huja kwa malengo matatu ambayo ni kuiba, kuua, kuharibu kabisa. Unaona Yohana 10:10 imeandikwa, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, bali Bwana Yesu alikuja ili wawe na uzima kisha na hoteli. Katika malengo haya makuu matatu ya shetani, utekelezaji wake huwa kwa namna tofauti tofauti. Mojawapo ni kuwawekea chapa za kuibiwa, kuchinjwa au kuuawa na kuharibikiwa kwenye nguo za kimwili walizovaa. Au shetani anaweza kumvalisha mtu vazi la kiroho lisiloonekana kwa macho ya nyama linalotekeleza haya malengo ya kuiba, kuchinja na kuharibu. Wengine walivalishwa ndoa zikaharibika, hawapati watoto, hawasomi, wanaishi maisha ya kutangatanga, kisa vazi walovalishwa linaachilia nguvu za uharibifu. Bwana Yesu akuokoe na madhara ya mavazi ya kishetani kwa jina la Yesu. Watu walivalishwa mavazi ya kishetani wanapokutana na matatizo mbalimbali huwaza kuwa ni jambo la kawaida katika jamii. Mfano, mtu asipoolewa atasema kawaida tu. Hata mama hakuolewa, aliugua ugonjwa fulani, atasema ugonjwa huu ni wa kawaida tu kwa familia yetu. Hata mjomba alikufa kwa ugonjwa huu huu tu. Kumbe chanzo chake ni mavazi ya kiroho aliyovalishwa. Ni mavazi yenye nguvu ya kishetani, yanavuta magonjwa, maskini, laana, mikosi, tabia mbaya na kadhalika. Usipoyajua na kuyateketeza mavazi haya, maisha yako yote yatakuwa ni mateso tu, ni mtu wa kuhangaika, hakuna kufanikiwa maisha yako yote. Kwa hiyo lazima uyavue mavazi haya na kuyateketeza, uyachome moto kabisa. Hii ndio utakuta maisha yako yanaanza kwenda vizuri.
Kuna baadhi ya watu waliowahi kuvalishwa mavazi kwenye mikono na kiuno kama ulinzi tangu mtu akiwa mtoto mdogo, na huyavaa siku zote mchana na usiku. Mavazi mengine kama pete, shanga, vitambaa na leso za kichawi ambazo zinakuwa ni madhara makubwa. Hii ni kwa sababu mavazi haya yanakuwa yamenuiziwa, na kupitia manuizo hayo ndipo madhara yanaanza kuwa dhahiri kimwili. Unaweza kujiuliza kwa nini nguo au mavazi haya ni meusi tu? Nyeusi inawakilisha uchafu wa rohoni. Kwa nini ni nyeupe? Ukivalishwa mavazi haya unabadilika kutokana na nguvu iliyo ndani yake. Mtu anaweza kupewa jina kutokana na mavazi yake anayovaa. Tukiangalia kwenye Biblia utaona kuwa kuna aina nyingi za mavazi waliovaa watu kulingana na aina vyeo vyao au kazi walizozifanya. Mavazi yao ni pamoja na mavazi ya kifalme. Ukisoma katika Esta 8:15, naye Mordekai akatoka usoni pa mfalme amevaa mavazi ya kifalme ya rangi ya samawi na nyeupe, mwenye taji kubwa ya dhahabu na joho ya kitani safi na rangi ya zambarau, na mji wa Shushani wakapaza sauti wakashangilia. Unaona Kumbe unaweza kumwona kijana mdogo tu amevaa vazi la askari wa usalama barabarani, trafiki. Ingawa kijana ni mdogo, hata kama una fedha nyingi au tajiri au una cheo kikubwa, kwa sababu ya nguvu ya vazi lake utatii tu na kusimamisha gari. Kwa hiyo mavazi yana nguvu ya ajabu. Wachawi wanaweza kumtengenezea mtu mavazi kwenye ulimwengu wa roho, na kupitia mavazi hayo mtu akaharibikiwa. Kama tulivyoona mavazi ya Yesu alikuwa na nguvu. Hata mwanamke mjane alitokwa na damu, aliposhika pindo la vazi la Yesu akapona saa ile ile. Kumbe mavazi yana nguvu kabisa. Au kuna mitume wa Yesu waliombea mavazi na watu waliovaa na kuyatumia walipona. Hata waganga wa kienyeji na wachawi nao wanavaa mavazi yao ya kutenda kazi za uganga. Utaona wengine wakivaa kaniki, nguo nyeusi au nyekundu na kutenda kazi zao. Huwezi kumwona mganga amevaa vazi la polisi au la udaktari au vazi la nesi, lakini mganga anavaa mavazi yanatisha. Ukimwona utatambua huu ni mganga au shetani ndiye anayevaa mavazi hayo. Unaona? Kuna mavazi mengine ya kiroho kama nguo, pete, ilizi, shanga, mkufu. Haya ni mavazi yaliyobeba nguvu za kiroho. Ikiwa yamenuiziwa, hutumika kuharibu maisha ya mtu, na mtu anaweza kuvalishwa mavazi ya kishetani yasiyoonekana, akapata madhara, akakataliwa, akadharauliwa, akapata magonjwa, akafukuzwa kazi. Unaona, haya ni mavazi ya kishetani. Unaona? Kwa hiyo unatakiwa tuyaharibu na kuyavunja vunja, kuyachoma moto, kuyavua mavazi yote ambayo yamevalishwa, mavazi ya maskini, mavazi ya utumwa, mavazi ya kushindwa ambayo yamekuwa ni gumzo, ambayo yamekuwa ni tabu nyingi sana. Najua unanisikia hapa uliko sehemu mbalimbali, mabara yote duniani. Yamkini aweza kuwa ni wewe mwenyewe ulivalishwa vazi, tangia siku umevaa vazi mambo yameharibika. Yamkini aweza kuwa ni jirani yako au rafiki yako au ndugu yako wa karibu. Fatana na mimi sasa, ili tunaenda kuharibu kila vazi la kishetani kwa damu ya Yesu. Basi napoenda kuomba kuharibu mavazi haya, basi utakuwa unanifuatiza ili kuharibu na kuharibu kabisa mavazi yote. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba Mungu, nakuja mbele zako kwa jina la Yesu, naomba unisamehe kila uovu niliotenda kwa kujua au kutokujua. Kwa jina la Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Bwana Yesu, ninakupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naendea kila mavazi niliyovalishwa kwenye ulimwengu wa roho na wachawi kwa kujua au kutokujua, kwa jina la Yesu nayavua mavazi hayo, nayavua mavazi hayo, nayavua mavazi hayo kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila vazi niliyovalishwa, vazi la magonjwa, la kuachana, la mauti, la kushindwa, la kuharibikiwa, nalivua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninavua mavazi yote katika jina la Yesu.
Vazi nililoletewa kwenye harusi, kwenye sherehe, kwa damu ya Yesu ninalivua vazi hilo, ninalivua vazi hilo, vazi la kishetani iliyonuiziwa, manuizo ya wachawi, manuizo ya kuzimu, na yateketeza na yachoma moto na yachana chana kwa damu ya mwana kondoo. Rikamandori ya makapa heri ya maseke parabushimama rikamandori ya mandara baba, kila vazi alilovalishwa mama huyu, kila vazi alilovalishwa baba huyu, vazi la kichawi, vazi la kuzimu, vazi la wachawi, nalichoma moto kwa damu ya mwana kondoo. Navua mavazi yote aliyovalishwa, mavazi ya utasa, mavazi ya ugumba, katika jina la Yesu nateketeza mavazi yote, nateketeza mavazi yote kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Natembea mabara mbalimbali duniani kote, kila mtu aliyovalishwa vazi la kishetani, vazi la kutokuonekana, vazi la aibu, vazi la kuchanganyikiwa, vazi la hasara, vazi la uzinzi, vazi la ukahaba, nalichoma moto kwa damu ya mwana kondoo, na yachoma moto mavazi yote, nasema chomeka kwa jina la Yesu. Neno la Mungu ni moto lao, nami naachilia moto, nachoma kila vazi alilovalishwa binti huyu, kaka huyu, akakataliwa, akawa na magonjwa, akachanganyikiwa, akafukuzwa kazi, kwa damu ya Yesu akatapiriwa. Nachoma moto mavazi yote, nasema teketea kwa damu ya mwana kondoo. Rikamandori ya makaparaboshimama heri ya masikipa rikamandori ya makapa, nasema teketea kila vazi la kichawi uliovalishwa, nalichoma moto, naliteketeza, naachilia moto kwenye mabara mbalimbali. Kwa kila mmoja aliyovalishwa vazi la kuzimu, nalichoma moto, navua mavazi ya kuzimu, navua mavazi ya kishetani, ninayachoma moto kwa damu ya mwana kondoo. Rikamandori ya makapa heri ya masikipa rikamandori ya makapa raboshimama. Imeandikwa Mungu wetu ni moto lao, kwa mamlaka jina la Yesu. Rikamandori ya masikipa rihandori makapa indori ya makaposhimama rikamandori ya makapa, nachoma mavazi yote kwa damu ya mwana kondoo, ninayateketeza kwa jina la Yesu, ninayateketeza mavazi yote kuanzia sasa. Leo nakuvalisha vazi la haki, vazi la utakatifu, vazi la sifa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Na kuvalisha vazi la kubalika, na kuvalisha vazi la uzima kwa damu ya mwana kondoo. Mavazi ya aibu nayavua, navua mavazi ya aibu ya kukataliwa nayavua kwa damu ya kondoo, na kuvalisha vazi lako la safi, vazi la usafi kwa damu ya mwana kondoo. Karamasekepa, ile vazi la uzinzi uliovalishwa, ile vazi la ukahaba nalivua majira haya kwa damu ya mwana kondoo. Enyi mashetani mliokaa kama walinzi wa mavazi, ninawateketeza mashetani wote, ninawateketeza majini wote katika jina la Yesu. Naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu, naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ikaangushe kila mavazi, ikachanechane kila mavazi, ikachome kila mavazi kwa damu ya mwana kondoo. Rihandaramasikapa rikamandoria makaposhimama eria maseki paraboshimama rikamandoria makapa katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ninakuvalisha vazi la haki, vazi safi, vazi la haki, vazi la wokovu, vazi la utakatifu, vazi la usafi kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Ninakuvalisha vazi la usafi katika jina la Yesu Kristo hai. Kura masimakapa ribaseki parabushimama kura mashimama. Ndugu nao nitazama mahali popote kule, unaweza ukavalisha vazi la ukahaba pasipo wewe kujua. Umevalisha vazi la ukataliwa, ulikuwa na mchumba na kukataa, kumbe kuna mtu amekuonea wivu, ukavalishwa vazi hilo, na tangia umevaa vazi lile umeharibikiwa. Hizo ulikuwa na mtoto umemzaa, lakini ukaletewa zawadi za mtoto. Mtoto tangia amevalishwa vazi lile, unamvalisha vazi, anaumwa kila siku, anapiga kelele, hanyamazi, hatulii, analia tu. Kwa hiyo fuatana na mimi ili tuweze kuharibu kila mavazi ya kishetani. Basi na mimi bila kuchelewa, unaweza ukanitumia namba yangu hii kunitafuta mahali popote pale ulipo, ili kwa msaada zaidi na kuweza kuvunja na kuharibu kila vazi za kishetani. Naweza nikakutajia namba yangu hii 0754 81 02 52. Nitarudia tena 0754 81 02 52. Na wale ambao wanataka kunitafuta kwenye WhatsApp, unaweza kunitafuta kwa njia ya WhatsApp kwenye namba yangu hii 0754 81 02 52. Unaweza ukanipata. Ninawapenda sana, Mungu awabariki na Yesu awasaidie mpate kuvuka na kuharibu kila mavazi ya kichawi yanayowasumbua.